Uingizaji holela wa bidhaa za kielektroniki kama majokofu, viyoyozi, vipunga hewa, luninga na magari ya umeme ili kudhibiti matumizi ya nishati ya umeme na hivyo kutunza mazingira. Wametoa ushauri huo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano elekezi wa kupendekeza bidhaa zinazotumia nishati ya umeme kwa kiwango cha kati. Mwanahabari wetu Malio Cheto anatupasha zaidi.
Nimepita katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na kushuhudia baadhi ya wananchi wakinunua bidhaa za umeme. Nikataka kujua ni kipi hasa wanazingatia wanapochagua bidhaa hizo.
Huwaga tunaangalia kampuni cha kwanza, lakini kingine tunaangalia warranty.
Na niangalie matumizi ya humo ndani ilikoje, maana kuna wengine tunapenda sana huku chini kukubwa zaidi, alafu huko juu kwa sababu tunaweka tu vile vitu vya ambavyo sio vya kuganda vichache.
Mara nyingi wateja wanapokuja kwenye duka linalouza bidhaa kama hizi, kwa mfano friji, kitu cha kwanza zaidi wanapenda kuuliza hasa ni ubora wa bidhaa yenyewe, lakini wanasahau matumizi ya umeme, jinsi gani friji hili ambavyo unaweza kutumia umeme. Na nimezungumza na muuzaji wa friji hizi au vifaa hivi, na haya ndio iliyokuwa maoni yake.
Kwa ushauri wangu, anapofika dukani hivi anatakiwa kwanza aangalie kwa matumizi yake ya umeme pale anapokaa. Maana kuna sehemu unakaa labda unavyonunua hivi unajua unakaa na watu. Kwa hiyo unaweza ukanunua friji ambayo inakula umeme zaidi, alafu ikawa ni changamoto pia kwenye familia unazokaa nazo.
Wadau wa nishati ya umeme nchini na kutoka mataifa mbalimbali duniani wamekutana kujadili na kupendekeza bidhaa zinazotumia kiwango cha kati cha umeme. Joseph Njuguna ni mshauri mwelekezi kutoka nchini Kenya, anasema bidhaa nyingi za umeme zilizo sokoni hazina lebo ya kuonyesha matumizi ya bidhaa hizo.
Ningeomba ya kwamba kwa sababu nchi zingine tayari zimeenda mbele zikaleta maps. Ukiangalia Rwanda, Kenya, Uganda, Tanzania, ndugu zanguni, tufanye hima tuweke hizi maps as soon as possible.
Mwakilishi wa ujumbe wa Umoja wa Ulaya nchini Massimiliano Pedritti anasema huu ni muda mwafaka wa Tanzania kuwa na sheria kudhibiti uingizaji wa bidhaa za majumbani zinazotumia nishati ya umeme ili kupunguza matumizi ya nishati na kutunza mazingira, jambo linaloungwa mkono na afisa viwango kutoka shirika la viwango Tanzania TBS.
This is just the first step. You will see appliances will be prioritized, then the maps will be approved by TBS, and then at the end you will also see Tanzania labels on appliances.
Hii ni hatua ya kwanza muhimu. Utashuhudia bidhaa zitakazopendekezwa, kisha mapendekezo hayo yatapitishwa na TBS. Baada ya hapo itatolewa lebo ya bidhaa zitakazotakiwa kuingia Tanzania.
Absolutely.
Very crucial, itabidi vipimwe hapa ndani, kwa sababu pia kuna udanganyifu. Unakuta kilichopakiwa sicho kile kilichopima, kama alivyoeleza mtu wa TAREA pale.
Inakadiriwa kiasi cha shilingi trilioni 1.8 kitaokolewa kwa kipindi cha miaka 10 iwapo sheria ya kudhibiti bidhaa za majumbani itapitishwa. Wakati dunia inapambana na uharibifu wa mazingira, serikali ya Tanzania imekuja na mkakati wa kudhibiti bidhaa ambazo zinachafua mazingira na matumizi makubwa ya umeme. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Malio Cheto, TBC1.